Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Sasa hicho ni kitu ambacho kimekuwa au kimethibitishwa siku hii ya leo, ambapo ni kwamba kwa muda mrefu sana bwana Diamond Platnumz, nikizungumzia na management nzima au uongozi mzima kama Wasafi kampuni, ni kwamba bwana, kama unavyofahamu ni kwamba bwana media ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi Media Group, yani hapo unaunganisha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, ambapo kwa muda mrefu sasa hivi ni takriban tokea mwaka jana walikuwa wanaanzisha program kwa ajili ya vipindi, yani zile program za vipindi ambavyo vitakuwa vinarushwa kupitia media hiyo, yani Wasafi TV na Wasafi FM, zilikuwa zinaandaliwa. Basi moja kwa moja walikuwa wanachukuliwa baadhi ya watu ambao walikuwa wana kipaji au wana uwezo na experience kwa ujumla kwa ajili ya kusimamia au kuhakikisha kwamba wanakamilisha suala hilo la maandalizi ya vipindi ambavyo vitakuwa vinarushwa hapo, ambapo hapo moja kwa moja ndipo tukaanza kuona sasa lile sakata la kunyakua nyakua baadhi ya mapresenter kutoka katika media tofauti tofauti ambao wana uwezo moja kwa moja walikuwa wanajiunga katika media hiyo ya Wasafi TV na Wasafi FM. Hapa tunaweza tukazungumzia kama mwanzoni walichukuliwa baadhi ya mapresenter ambao ni wazuri, wanajua vizuri kabisa, wamebobea katika fani hiyo ya kupresent, wakawekwa katika media hiyo ya Wasafi. Lakini hivi karibuni kuna issue nyingine tena imetokea, ni kwamba kuna mmoja kati ya presenter ambao kiukweli watu wengi sana walikuwa hawajategemea kwamba ataenda pale, kwa sababu inasemekana kwamba alikuwa amebanwa na vitu viwili vitatu katika kampuni ambayo alikuwa anafanya nayo kazi hapo mwanzoni, lakini kitu ambacho kimetokea ni kiukweli kimeshangaza watu wengi. Sasa tukianza kuzungumzia issue nzima ya mapresenter kama vile wakina Maulid Kitenge, ni mapresenter ambao walikuwa wapo katika game hiyo kwa muda mrefu sana, na wenyewe pia wamejiunga pale Wasafi FM na walikuwa katika media nyingine kama EFM, walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa ndio kama uti wa mgongo katika show ambazo walikuwa wana present. Lakini ndo hivyo sasa wakaenda moja kwa moja pale Wasafi, ambapo hicho kitu ni kwamba watu wengi sana walikuwa wamereact katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba design kama vile Wasafi inaua baadhi ya media au inaua baadhi ya vipindi katika media ambazo zile wale watu wanapotoka, yani ambapo sehemu ambao wanachukua watu hao, na watu wengine wakawa wanagusia swala zima la kwamba mwanzoni wakati media hii inaanza walisema kwamba watachukua vijana ambao wana uwezo, itakuwa ni kama chanzo sana sana cha ajira kwa vijana ambao wamesomea au wana uwezo wa kupresent, moja kwa moja watapata nafasi kwenda kufanya vitu pale. Lakini kutokana na game sasa hivi ilivyo katika swala zima la media, huwezi kuwalaumu game bwana, imekuwa ina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kutokana na hilo basi ndio hivyo tena, wakina Maulid Kitenge, wa mapresenter kama vile Zembwela na wengine wengi wakina Dina, wote wamekuwa wameenda pale Wasafi TV so na Wasafi FM. Kwa hiyo pia vile vile sasa hivi karibuni tu ni kwamba mmoja kati ya mapresenter kutoka pande hizi za Tanzania, huyu hapa bwana ndiye yule wanamuita Heavy presenter. Ni bonge moja la presenter kiukweli. Ukizungumzia Tanzania katika mapresenter basi moja kwa moja uwezi ukaacha kumtaja huyu jamaa. Yeye anakwenda kwa jina la Lil Ommy, bwana anakwenda kwa jina la Omari Tambwe. Ni kwamba bwana Omari Tambwe ni kwa muda mrefu sana alikuwa anafanya kazi pale Times FM, lakini pia vile vile alikuwa anasimamia show nzima ya burudani pale Times FM, ambapo show yake bwana ilikuwa ina mashabiki wengi sana, na ndipo hapo alipopata nafasi ya kujulikana zaidi. Ni kwamba hiyo bwana ndo alikuwa yeye Lil Ommy ndo alikuwa na hold down pale katika ile media ya Times FM kuanzia mida kama vile saa 10 jioni, ambapo alikuwa anafanya interview na baadhi ya wasanii na media na personality au celebrity tofauti tofauti. Basi moja kwa moja alikuwa pale anafanya nao interview. Sasa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuuliza maswali na vitu vingine kama hivyo, ambapo stories ambazo wakiwa anapiga Lil Ommy na baadhi ya wasanii pale, ni kitu ambacho kilikuwa kinavutia watu wengi sana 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 Watu wengi sana walikuwa wanafuatilia sana interview ambazo wanazifanya Lil Ommy. Sasa hapo mwanzoni tu wakati baadhi ya watu walianzisha fununu kwamba Lil Ommy bwana design kama vile anakaribia kwenda Wasafi na yeye, lakini kutokana na mikataba na vitu vingine kama hivyo, hiyo issue ikawa kama vile imezimwa. Lakini hivi karibuni tu ni kwamba bwana, siku ya leo ndipo imewashangaza watu wengi sana, ambapo Omari Tambwe au Lil Ommy, presenter wa Times FM katika kipindi cha The Playlist, ni design kama yeye ni presenter mzuri sana huyo hapa, lakini naye pia sasa hivi tumemwona amedondoka pande zile za Wasafi FM. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Lil Ommy amekuwa ni presenter rasmi, anafanya kazi rasmi pale Wasafi FM. Lil Ommy yeye mwenyewe ni kwamba ni ubora wake umedhihirika zaidi pale alipochukua tunzo. Alichukua tunzo bwana, ana tunzo mbili huyu jamaa, ambapo moja kati ya tunzo hizo bwana ni ya kutoka kule AEA USA, ambapo hiyo hapo ilikuwa ni best media personality, na pia vile vile alichukua Star Cutie Awards hii ya AEUSA, yeye alichukua kama vile ile pale wanaita ile ilikuwa ni tunzo ya best host, lakini kwenye Acute Awards hapa ilikuwa ni best media personality kwa mwaka 2020 mpaka 2030. Kwa hiyo hapo ni best, ni World African World Best Media Personality. So huyu jamaa ni kwamba vile amechana miamba yani Afrika nzima, yeye ndo amekimbiza kama best media personality. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba swala zima la Times FM, basi moja kwa moja kati ya vipindi ambavyo vilikuwa vinapendwa na watu wengi, moja kwa moja lazima utasema ni The Playlist. So ni kwamba bwana Lil Ommy moja kwa moja sasa hivi amedondoka pande hizo za Wasafi pale. Amedondoka Wasafi FM na hiyo bwana imewekwa wazi baada ya kupostiwa baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba jamaa bwana ameshakabidhiwa pale kipindi. Kuna kipindi kimeanza hivi karibuni na hata Diamond Platnumz yeye mwenyewe alisha tease hapo mapema kabisa kuhusiana na kitu ambacho kinakuja. Watu wengi sana walikuwa hawajafahamu kwamba ni nini, kwa sababu hata unakumbuka hata ile nitakukera zaidi ilikuwa ni kipindi like alitizi Diamond Platnumz. Basi pia moja kwa moja bwana siku ya masaa kama 6 hivi yaliyopita Diamond pia alitizi kidogo pale, akaandika vitu fulani hivi ambavyo watu walikuwa kidogo hawajajua nini kinaendelea, lakini ni kwamba leo bwana akadondosha update na kuandika kwamba "Let me introduce you to the brand new show on 88.9", yani ngoja nikutambulishe katika show mpya kabisa pale Wasafi FM 88.9 inaitwa The Switch. Bingwa wa mabingwa Lil Ommy, Ray Mshana and Ami Girl TZ. Trust me, we talking this bongo flavor and the whole Swahili entertainment industry on to the world, to another world. Yani hapa alikuwa anazungumzia issue nzima ya kwamba alikuwa ndo kama vile ana introduce au kuipromote kwamba kuna show mpya kabisa inakuja ambayo inakwenda kwa jina la The Switch ambayo itakuwa inaruka pale Wasafi FM kuanzia mida ya saa 8 mchana mpaka saa 11 jioni, ambapo bwana hapa ndo wale aka introduce na ma-produce na ma presenter ambao moja kwa moja si mwingine bali ni Lil Ommy mwenyewe, Ray Mshana pamoja na Ami Girl TZ. Hawa wote wametoka katika media ile ya Times FM. Sasa hii hapa bwana imekuwa kama vile Diamond bwana anachukua au tunaweza kuzungumzia Wasafi wanachukua wale best presenter kutoka sehemu tofauti tofauti na kuwaweka pale bwana, hiyo ni kitu fulani hivi kiukweli imekuwa kama vile design, watu wanakuwa wanatoa malalamiko kwamba hii bwana kama vile inaua baadhi ya media, lakini hapa ni vitu ambavyo vipo kitaalam zaidi, vipo katika swala zima la kiufundi, yani tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hawa watu sio tu kwamba eti wanaitwa tu pale hivi hivi. Hapo kuna na makubaliano na mikataba na vitu vingine kama hivyo, basi pale moja kwa moja anapomaliza mkataba katika media ile, basi moja kwa moja anaweza kafanya katika media nyingine yoyote. So that's it. Na leo Lil Ommy bwana moja kwa moja kupitia Wasafi FM amesikika kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi hicho kipya ambacho kinafahamika kwa jina la The Switch. Yeah. Kwa hiyo leo bwana ilikuwa ni kama vile vibe ilikuwa ni la hali ya juu, ndio hivyo tena bwana, Lil Ommy pamoja na Ami Girl wako pale Wasafi. So hii hapa ni kitu ambacho kiukweli kinagusa watu wengi sana. Kwa kuna baadhi tu ya kwa sasa hivi ukitazama katika upande wa entertainment Presenters wamebaki wachache sana ambao bado wanafanya kazi katika media zao ambazo walizokuwepo, lakini baadhi ya mapresenter wakubwa sana wameshachukuliwa wako pale WCB. So hebu dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la mapresenter karibuni wote ambao wana majina na wanafanya vizuri katika game ya upresenter wote kwenda kufanya kazi moja kwa moja WCB. Hii swala unachukuliaje au unalizungumziaje? Linakuwa yani liko vipi? Hebu dondosha maoni yako, unazungumziaje issue nzima ya mapresenter wote wakali au baadhi ya mapresenter wakali, lakini idadi imekuwa kama vile inazidi kuongezeka siku hadi siku, wote wanakwenda kufanya kazi WCB. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukireplay kila comment na pia tutakuwa tukisoma na pia cha msingi zaidi kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao au mastori kibao kama haya ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Bwana, Indo Drama TZ, mimi ni Pablo Montana. Ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kwa sasa hivi your boy is out.